Msamaha, zipo tafsiri nyingi na watu mbalimbali kwa mtazamo wao juu ya msamaha. Tafsiri ya kwangu mimi na mtazamo wangu mimi ni kumtangazia mkosaji bure kwamba hana hatia, bure, bila ya masharti yoyote. Kumtangazia aliyekosa au mkosaji au mwenye hatia kwamba yuko huru bure bila ya masharti yoyote. Wote wanastahili kusamehewa, hata kama ametenda kosa kwa mara ya kwanza au anarudia, anastahili kusamehewa kama ameomba kusamehewa. Wakati mwingine sheria inaweza isimsamehe, lakini kwa mambo ya kawaida haya katika maisha yetu anaweza kusamehewa. Yesu alisema tunapaswa kusamehe 7 mara 70. Na sio sawa, kwa sababu sisi pia tunakosa. Sala ya Bwana kwa sisi wa Kristo inasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kipimo cha sisi kusamehewa ni namna ambavyo sisi tunasamehewa na Mungu, tunawasamehe wengine, ndio kipimo chetu. Kusamehe hakuna kuchoka. Mwanadamu ni mtu wa kukosea mara nyingi, na wakati mwingine hakosei kana kwamba anajua anakosea, wakati mwingine hajui kama anakosea, sababu wakati mwingine ufahamu umefungwa. Ukijua mara nyingi hukosei. Kwa hiyo mtu anaweza hakuna kuchoka kukosea. Ukichoka kusamehe, maana yake na Mungu hachoki kukusamehe. Biblia inasema utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe wanaotukosea. Tena inasema msipowasamehe watu dhambi zao au makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Haya ni maneno ya kawaida yanayozungumzwa. Kusamehe unaweza kusamehe, lakini kusahau wewe huwezi kusahau. Kichwani huwezi kufutika kitu ambacho umefanyiwa, ila huwezi kuweka hasira na kisasi na malipizi. Lakini unakumbuka, huwezi kugongwa na gari au umepata kilema usahau kwamba niliwahi kugongwa, ila sio hasira, sio kisasi. Ndio maana Biblia imeandika dhambi za kina Daudi, sio kwamba hatujasahau, zimewekwa kumbukumbu ili wengine wajifunze. Kwa hivyo kusamehe na kusahau ni maneno ya kawaida ya wanadamu. Ila unachosema samehe, ila usiweke kisasi tena. Lakini kukumbuka tendo ulilotendewa, hiyo inawezekana ikawepo. Maneno ya kujipoza, tusamehe na kusahau, haiwezekani mwanadamu asamehe asahau jambo ambalo ametendewa, ila hatakiwi kupanga mkakati wa kisasi.
Jesus paid for my ransom on the cross in